Kama yalivyo madhambi mengine yana madhara na athari mbaya, basi zinaa ni katika jumla ya madhambi hayo ambayo yana madhara na athari mbaya. Kila dhambi lina madhara na yana athari, kadhalika zinaa. Al-Imam al-Allama Ibn Qayyim anasema katika kitabu chake Al-Jawabu al-Kafi, fayanbaghi an yu'lama anna adh-dhunuba wal-ma'asi tadur, ni muhimu kufahamika ya kwamba madhambi na maasiya yanadhuru, wa anna dararaha fil qulubi kadharari sumumi fil ajsam, na kwamba madhara yake madhambi katika nafsi ni kama madhara ya sumu yanavyodhuru mwili. Kwa hiyo kadri wewe utakavyokuwa unakithirisha katika madhambi, basi ujue unadhuru moyo wako kama vile sumu inavyoweza kudhuru mwili wako. Akasema sehemu nyingine maneno ambayo namalizia hotuba yangu kuhusu madhara ya madhambi, walilmaasi min alathari alqabihati almadhmuma almudirrati bilqalbi walbadani fi dunya walakhirah, na maasiya yana athari mbaya, athari yenye kusemwa vibaya, tena yenye kudhuru moyo na kudhuru mwili katika dunia na akhera. Ma la ya'lamuhu illa Allah, kudhuru ambako hakufahamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani madhara makubwa kabisa. Faminha, miongoni mwa athari mbaya za madhambi, hirmanul ilm, ni mtu kunyimwa ilmu. Fa innal ilma nurun yakdhifuhu Allahu fil qalbi wal ma'siyatu tudfi'u dhalika an-nur. Ilmu ni nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitupa katika moyo, madhambi yanaifuta na kuififisha nuru ile. Wewe utapata ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Upo tu kwa sababu wanafanya madhambi, likiwemo dhambi la zinaa, na hili ni katika madhambi yaliyo na athari mbaya kabisa. Akasema tena katika maneno yake, wa minha hirmanu rizqi, na miongoni mwa athari mbaya za madhambi ni kunyimwa riziki, kwa sababu imekuja katika Musnad, innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, kwa hakika mja anaweza kunyimwa riziki kwa sababu ya dhambi ambayo ameifanya. Wewe una biashara zako mara zimetilifika, una duka mara limeharibika, una kazi umeipata, wewe ni injinia, una kampuni ya ujenzi, wewe ni programa, una kampuni zako za software, sijui una kitu gani, umepata kazi hii, mara kazi zimeanza kufunguka, mara kazi zimeharibika. Jiangalie una madhambi gani. Kama liko zinaa ndani yake, basi ndio hilo hilo, kwa sababu zinaa kazi yake ni kuharibu riziki za watu. Mimi bwana nilikuwa nina maendeleo kweli bwana, sijui nini bwana. Wengine watu bwana wabaya sana bwana, umerogwa bwana. Hakuna kurogwa. Madhambi ya zinaa yananyima riziki na kutilifisha mambo, kwa wewe husogei. Hizi ni katika athari mbaya za madhambi. Wa minha, na miongoni mwa athari mbaya za madhambi, taasiru umurihi alayhi, ni kufanywa magumu mambo yake kwake mtu. Fala yatawajjahu liamrin illa yajidhu mughlaqan dunahu au mutaassiran alayhi, mtu hageukii katika jambo isipokuwa atalikuta jambo lile limefungwa mbele yake au zito. Kafanya hiki, ngoja basi nigeuke kwenye hili, akifika limefungwa. Ngoja nigeuke katika hili, limezibwa. Ngoja nifanye hivi, limeharibiwa, kwa sababu ya madhambi. Wengine wanafeli kwa sababu ya madhambi ya zinaa. Wameingia kwenye mambo ya mapenzi, mapenzi na wao wanawake wanawapelekesha, pesa hana, gumu kamaliza, aingie biashara ya uongo hii hamna, mara nini, mara mawazo, mambo yake yanaharibika kabisa. Mambo ya mapenzi yameharibia vijana maisha yao.
Ndugu zangu katika imani, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kujikinga na dhambi hii, hasa katika wakati huu ambapo zinaa ni rahisi kuliko kitu kingine. Kijana aliyeweka azma sasa hivi ya kuzini na kijana aliyeweka azma ya kuoa, huyu aliyeweka azma ya kuzini ataitekeleza azma yake kwa wepesi na kwa urahisi zaidi kuliko huyu aliyeweka azma ya kuoa. Na hii ni ishara kwamba jamii yetu ni mbovu na imeharibika. Aliyeweka azma ya kuzini akiwa na shilingi 5,000 yake, 10,000, 20, anaweza kwenda sehemu, kwa sababu wanawake wanajiuza, akampata mtu wa kumstarehesha. Sasa ikishafikia jambo kama hilo, si ni hatari hiyo? Kuna wajibu mkubwa kujichunga, kwa sababu madhara ya madhambi haya ya zinaa yanakwenda katika imani, yanakwenda katika mwili wako, yanakwenda katika jamii na kuivunja nasab.